Mama kama huyu aachiwe watoto watatu, eh? Akaunti zake zifungwe, magari yake yauzwe, nyumba yake iwe iko gazetted, aambiwe kuwa marehemu mume wake baada ya mwaka mmoja kufariki amechukua pesa, kilma ya pesa. Kweli hii ni haki? Mahakama tarehe 11 mwezi wa 11, twaomba tafadhali hii kesi ikaliwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, imekwisha ikwisha. Siku ya pili waranti itoke, wenye makosa wakamatwe, watiwe mbaroni. Huyu mama amechoka.
Kwa majina mimi ni Famau Muhammad Famau, mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu katika ukanda huu wa Pwani. Kwa hakika tumesikia vile kina mama wanavyozungumza hapa, na ni mambo ya kusikitisha kuona kina mama wanavyodhulumika hasa katika nchi yetu ya Kenya. Hili jambo la kina mama kudhulumika ni jambo ambalo lafaa likomeshwe katika nchi yetu ya Kenya. Kulingana na huyu mama, kesi yake vile inavyoendelea mahakamani imechukua muda mrefu sana, miaka 11, huu ni muda mrefu sana, na tungeomba mahakama kidogo iharakishe kesi ya huyu mama Nuru Jeizan ili ifike mwisho, ili na yeye aishi maisha ya salama. Maanake hivi sasa hivi anaoishi yeye na watoto wake haishi kwa amani, ako na wasiwasi, ako na dhiki, ako na stress katika maisha yake. Kwa hivyo tungeomba kesi kama hii imalizike, ifike mwisho wake. Vile vile mashirika ambayo yananyanyasa kina mama, tunaona kina mama wamejazana hapa, karibu wote kina mama hapa wanalalamika. Mashirika haya ambayo yao wananyanyasa kina mama, tungeiomba serikali iwachukulie hatua. Si haki mashirika kama haya, hasa hii benki ambayo inatajwa DTB kutajwa kila mara kwamba inamnyanyasa huyu mama na wengineo. Maanake huyu mama tumemsikia ametoa kilio chake kwamba ananyanyaswa, lakini je, ni wangapi ambao wao wananyanyaswa na hatujawasikia vilio vyao? Kwa hivyo tungetoa wito kwa serikali, mashirika kama haya na anti-corruption yaingie kati, yaangalie ni kazi gani wanafanya, ni kwa nini wananyanyasa wakina mama, ambapo kina mama pia na wao wafaa waishi kwa amani na utulivu. Lakini ikiwa wanaishi kwa hali ya wasiwasi, hali ya dhiki, hali ya kunyanyaswa, tumeona mashirika mengi yamenyanyasa kina mama. Kina mama wengi wanafanya biashara ndogo ndogo, halafu mwisho wa kuisha wananyang'anywa biashara zao na mashirika kama haya. Kwa hiyo tungeomba serikali iingilie kati na imsaidie huyu mama kupata haki yake ambayo imeanza kupotezwa. Maanake miaka 14 ni muda mrefu, na lao kama alikuwa amekufa labda katika hii familia angekuwa tayari ashapoteza haki yake. Kwa hivyo tungeomba mahakama hii kesi ikifika tarehe 11 iwe tamati, na huyu mama pia naye aangalie maisha yake na familia yake.
Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri, Muslim for Human Rights. Maudhui, shabaha, lengo, dhamira ya community na viongozi kukusanyika leo ni kuhusiana na swala ya mama Nur Jeizan, ambapo imekuwa ni donda sugu tangu jadi. Maswala ni haya haya, twenda rudi kiriba goji goji kiriba, na mama hapati haki. Na hapa tuko na institution ambayo yatakana kumonitor na kupeana accountability kama vile Central Bank, ambao wamesikia swala hili kwa muda mrefu lakini wamenyamaza. Mahakama nayo hawako sensitive, wanachukua muda mrefu. Hata kama mtu amesema chembelecho, Sheikh, kama ni kufa ingekuwa mambo yashapotea. So we feel strongly just delayed, just denied, na hatutakubali. Sisi kama shirika tutajimobilize sasa. Kama tarehe 11 mambo haya yataisha, I think hii itakuwa ni ujuma na hatutakubali. Maanake mahakama kama ni kuimpeach mtu, they move very speed. Mwakumbuka kesi ya Gachagua haraka haraka, lakini sasa hii ni watu wa chini huku, au mama ni mjani, hawajali. Hii ni dhulma na hatutakubali. Kwa hivyo tumetokeza leo kusema kuwa tuko macho, tuna monitor, tunaangalia tarehe 14 kama masuala haya yataisha, twasema leo publicly tutafanya njia zote internationally, locally ku make sure kuwa huyu mama amepata haki. Maanake tunaona kuna mchezo wa hali ya juu na kuna makatel, na kama huyu mama ni vile anaongea na kuna sauti kidogo, na je wale ambao hawana sauti? Inaonekana watu wengi wanadhulumiwa na bank kama hizi.
Yes.
Kwa hivyo tunataka mahakama tarehe 14 iwe mwisho, na kama ita 11 mwezi huu iwe mwisho.
11, 11.
Tunataka kujua haki ya huyu mama na watoto wake, tunataka tujue mbivu na mbichi. Haitafanyika, tutaparalyze mji na tutafanya march na njia zote za kisheria kuhakikisha kuwa dunia imesikia na haki imetendeka. That's all.
Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya, mimi ni mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu, na mimi nataka niseme hivi, hii kesi ilikuwa Criminal High Court, na ile ruling ambayo ilitoka pale ni kwamba Diamond Trust wameshindwa kutoa stakabadhi za kuonyesha kwamba wamempatia loan marehemu Anwar Bayusuf. Na hii kesi hii inakwenda High Court ambapo yule manager wa DTB ameitwa. Kitu tunachoomba Hii kesi Diamond Trust hawana ushahidi. Jambo la kusikitisha, Mama Nur Jaizan anadhalilishwa ndani ya nchi yake. Jambo la kujiuliza, Nur Jaizan anajivunia kuwa Mkenya ama anavumilia kuwa Mkenya? Tunachoomba mahakama, kilio chetu sisi cha Nur Jaizan, hii kesi waimalize, kwa sababu hata kama DTB kuna makatels wawe na pesa wao na pesa zao, Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo, na sisi wanaharakati hatutokubali, tutapigania haki yake mpaka tuipate. Na mkuki wa almasi hauvunjiki. Shukran.
Sisi tumekuja hapa kuleta huu msukumo, na kila siku huwa tunasema, na leo wengi wamesema. Kwa hivyo yangu mimi ni kusisitiza zaidi na kusema kwamba tunaomba tarehe 11, hiyo ni 11/11, iwe ndio mwisho wa uamuzi, tupate yale ambapo yatakayopatikana, huyu mama hapate haki yake. Kwa hivyo hatutasema mengi, ya kusema tu ni kwamba tuende mbele na kuwaomba viongozi pia waweze kuingilia kati, maanake sisi tunajua kila siku tunasema viongozi wako wa hadhi ya juu. Kama Chief Justice ni mama, tukasema kuwa tuna viongozi kina mama ambao wanapeleka kaunti wa bunge na katika kaunti ndogo, wote pia ni viongozi. Kwa hivyo tunaomba kama wanaweza kumpiga pambaja au mama, nao pia wamshike mkono ili tuweze kupambana katika hii kesi tuimalize, ili Mama Nur Jaizan naye pia hapate haki yake na watoto wake waweze kuendelea na maisha. Nafikiri hatuna mengi, ni kuomba tu tarehe 11 mwezi wa 11 mahakama iliangalie hili jambo kwa jicho la upeo wa urefu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Salim Jamal Nasir. Nimesikia hapa kuna mama alikuwa anadhulumiwa na sikupendelea, japo sijui zaidi, lakini serikali yetu ingilie kati imsaidie mama apate haki yake. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Salim Karama maarufu Jiwe. Sisi kama wanaharakati kilio chetu kitakuwa pale pale. Haiwezekani marehemu kuchukua loni, maiti afufuke kwenye kaburi lake aje achukue loni. Ana shida gani kule kaburini? Ama pesa zitamsaidia nini kule kaburini? Kilio chetu twakiregesha pale pale kwenye mahakama, kama ndugu yetu wa Muhuri alivyosema kuwa mahakama, kesi ya impeachment muliifanya kwa masaa kadhaa, lakini kesi ya Mama Nur Jaizan, mama mjane mwenye mayatima, ikiwa sisi wanaume kila siku twasema sisi wanaume twapata tabu kulisha familia zetu kama tuko na wake nyumbani na watoto kuwapeleka mashule, vipi mama kama huyu aachiwe watoto watatu eh? Akaunti zake zifungwe, magari yake yauzwe, nyumba yake iwe iko gazetted, aambiwe kuwa marehemu mume wake baada ya mwaka mmoja kufariki amechukua pesa, kilma ya pesa. Kweli hii ni haki? Mahakama tarehe 11 mwezi wa 11, twaomba tafadhali hii kesi ikaliwe kuanzia asubuhi mpaka jioni, imekwisha ikwisha. Siku ya pili waranti itoke, wenye makosa wakamatwe, watiwe mbaroni. Huyu mama amechoka, huyu mama hii kesi imemfika kooni sasa, watoto wamefika hii kesi na miaka 14. Imagine watoto watakuwa vipi? Kwa hivyo mahakama, jifikirie wewe ikiwa umeacha mke wako nyuma, ama kama ni mwanamke jifikirie wewe ukiwa umedhulumiwa hivi utakuwa vipi katika hii nchi yetu ya jua kali. Asanteni sana na mubarikiwe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.